Jaza kwenye fomu yangu ya likizo ya malipo, nalipo watoto wangapi? Wanne. Lakini huku ninaambiwa tu kwamba kila baada ya miaka 3 mimi nizae. Sasa yamkini na mayai 10. Tazaa watoto wangu 10, lakini wanalipwa watoto wangapi? Wanne au sita.
Cha kwanza ni kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma. Ikiwapo ukijua umeshaanza kushtakiwa kwa kosa lolote, uwe una uhakika unashinda hiyo kesi. Sawa jamani? Kwenye utangulizi wangu kitu kingine nataka nisisitizie mawasiliano, communication. Kuna tatizo kubwa sana kwenye eneo la mawasiliano. Nikimaanisha mawasiliano, unajua mawasiliano yetu sisi ya watumishi wa umma. Kutoka ngazi yako wewe ya utumishi wa umma kwenda mpaka ngazi ya juu. Wewe mwajiri wako ni mkurugenzi, si ndivyo? Level yako ya mawasiliano yako yakitoka kwako anaenda kwa mkurugenzi, yakitoka kwa mkurugenzi ataenda kwa rasi. Maana sisi watumishi wa umma. Wilaya yuko katibu tawala wa wilaya. Umenielewa? Pale katika wilaya ina maana tumechakata, tunajua mtumishi wetu ana tatizo hili, tumejaribu kufikiria kwamba kuna nani gani, lakini tayari sheria taratibu zimeshapitiwa nini, ikaonekana hii kitu hapana.
Zilikaa kwa pamoja baada ya kubaini kwamba kuna kuwepo na mapungufu mengi katika watumishi, na watumishi wetu hawa hawa ambao tunawaongoza wana mambo mengi sana kifuani mwao, lakini hawana sehemu sahihi ya kusemea. Umma namba 8 ya mwaka 2002 na kanuni zake ambazo zilitangazwa kupitia gazeti la serikali namba 168 ambazo zilitolewa tarehe 20 mwezi wa 6 2003. Lakini pamoja kuna miongozo ambayo tumeipata kwenye standing order, tunaipata kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 mwaka 2004. Wananchi hawa wanakuwa na imani na serikali yao. Lakini tatu, wananchi hawa hawa itakuwa rahisi kwako kuwachangia michango ya maendeleo. Lakini utakapokuwa unafanya huwaambii mrejesho wa fedha ambazo walichangia, itakuwa ngumu kwako siku nyingine utakapowaambia changieni shughuli za maendeleo, wanakataa.
Mwalimu Christopher Valeni Silayo ni afisa elimu kata ya Mima. Kwa kifupi, elimu ya leo iliyotolewa imesaidia walimu wengi au watumishi wengi walikuwa hawajui kisheria na kanuni zile au na zile taratibu za kikazi na jinsi gani zinaweza kuathiri utumishi wao kwa ujumla. Sasa kwa elimu iliyotolewa kwa sisi viongozi imeturahisisha hata zile adhabu tulikuwa tukitoa, wengine wanaona kama wanaonewa. Sasa wamefika mahala sasa wameweza kujitambua na kuelewa ni nini umuhimu wa kazi na thamani ya kazi na zile kanuni jinsi gani zifuatiliwe na jinsi gani zinaweza kuwasaidia katika kuendeleza majukumu yao waliopangiwa na serikali.
Kujua kwamba mwajiri naye ana wajibu gani kwangu. Kwa mfano kama tumetolewa masuala ya ufafanuzi, mfano kwamba labda stahiki ambazo natakiwa nizipate kutoka kwa mwajiri, kwa mfano labda kuumia kazini, labda mfano labda likizo, nastahili kupata likizo kwa mwaka, labda nastahili kwamba niende nikasome, kwamba mwajiri anawajibika kwamba kunigharamia.